Tuko nao kwa upinzani na hawa ndio pia wananionyesha maneno, wao wako more experienced and they are very clever, wise people. Tunaongea nao mzuri, they are wonderful people. I love them so much. Na tuko na timu kubwa wenzetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa wako katika by election zingine huku, na sisi tuko hapa kukoroga hii. Mheshimiwa anatembea, will join us shortly. Sasa niko hapa na Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi, atatusalimia azungumze kidogo, alafu mama shupavu hodari Mong'inotalia Motindi, alafu sasa ama Martha Karua atatoa hotuba rasmi, alafu tuende Kerenyo. Sasa Mheshimiwa Kituyi, ndugu yangu.
Mambo hiyo sasa ndiyo mtindo kila mahali Kenya, mambo ni one. Na hii uchaguzi ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa. One term, one term, one term. Asanteni sana. Kwa hivyo form ni Ongaro Jeremiah, hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 amemweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali. Hospitali hata za mission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya thamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka 2, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa. Watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvunjaji wa pesa ya umma na wizi, na anajaribu kugraduate kama dikteta, akiiga mfano wa nchi jirani. Iko na mzee amekaa miaka 40. Sasa mimi namtumia ujumbe nikiwa hapa, we shall not allow you to graduate into a dictator. Hiyo graduation tumekataa. Na kama ameona umwagaji wa damu pale Tanzania na anafikiria atafanya hapa, aambiwe tumejipanga, hatutakubali. Hawa watu wa tume ya uchaguzi, ukishaingia ofisi kama kamishna, kama mfanyikazi wa Electoral Commission, uelewe mshahara unakula sio wa nyumba ya Ruto, ni mshahara wa kodi ya Wakenya. Mtufanyie kazi, tutampima kwa huu uchaguzi. Muweke uchaguzi wa haki, na ndivyo Kenya ijulikane form ni one term au ni two term. Mnasemaje? Hapa mnasemaje? Basi waelewe, tafadhali usikose kwenda kupiga kura tarehe 27. Ukituona hapa tukishikana na ndugu yangu Matiang'i na wengine, tumekubaliana zote tungependa kuwa rais, lakini mtu mmoja tu ndio atakalia kile kiti. Na vile tunawapenda, tumesema tukiingia kwa nyumba tuseme ni mtu mmoja, wale wengine wote tutapiga laini nyuma ya huyo mtu. Ikiwa ni ndugu yangu Matiang'i, support 100%. Ikiwa ni Martha Karua 100%. Ikiwa ni Kalonzo 100. Hapa Kisii muonyeshe kwa vitendo, hapa Nyamira watu wa Abagusi muonyeshe ya kwamba mko nyuma ya one term kwa kutupatia Ongaro Jeremiah. Na ndivyo Ruto aambiwe hata huko kwao Rift Valley wote wanasemaje? One term. Mimi sijaona watu wa two term. Mambo ya uhalifu ndio jambo langu la mwisho. Hatutaki vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tumekuona wewe Dr. William Ruto, na sijui kama hiyo dokta ni halali, lakini tumekuona Wakati kulikuwa na maandamano, unatuma wahuni wakiwa na rungu zinafanana, wanatembea na polisi na kuleta fujo kwa wananchi. Mwishowe unatuma polisi wanaua vijana wetu. Hii uchaguzi tunakuangalia. Ukileta fujo tutajua unataka kufanya ile mambo nchi jirani imefanya, na hatutakukubalia. Ukumbuke ulipelekwa ICC kwa mambo ya kupigana. Ukitaka kurudi huko tutakurudisha. Lakini Wakenya wapendwa, mkatae fujo. Wewe kijana utapatiwa pesa, weka pesa kwa mfuko, ni pesa yetu. Lakini usije ukatoe fujo kwa mwenzako. Na mkipiga kura, kaa pale ulinde ile kura. Hawa ni wezi sugu, wanaweza kimbia na kura zetu. Mnakubali ya kwamba mtapiga kura na kulinda? Mtawacha kura zetu kupotea? Mimi nataka muweke Matiang'i awe maritati. Rorae Matiang'i minto. Rorae Matiang'i minto. Rorae Jeremiah minto. Muwaweke wawe maritati na one time iwe nini? Maritati. Igo igo igo. Igo igo igo. Igo igo igo. Ni hapo. Asanteni.
Nataka niwaeleze hivi ndugu zangu na dada, hapa ni nyumbani. Abantu ba minto obokaya yo morochi bagenderete iga iga nigo batagete kondwania esegi motagete igo, sababu sana sana hii mambo ya by election ya ward hatuingilii. Na mimi hata wakati nilikuwa kwa serikali miaka 10 hatukuwa tunaenda eti tunatafuta pesa kurandaranda by election ya ward. Tunawaacha wananchi wanaamua wao wenyewe vile wanataka. Sasa mumeona pesa ya serikali hapa, magari ya serikali, hata waziri wa serikali aibu, anaenda kutafuta walimu kuwasurutisha aende kupiga kura ashindwe. Mwachie hivyo? Hapana, tufuate sheria. Serikali ikifuata sheria na sisi tutafuata sheria. They must lead by example. Wao wenyewe ndio serikali. Wakianza kuvunja sheria, they will have no more authority ya kutuambia tusivunje sheria. Na yale maneno walikuwa wanafanya jana kwa Natembeya, eti try to intimidate people, kupiga watu risasi, hatutakubali. We will not accept. Na motaka tuache hivyo. We are not expatriate Kenyans. We are here as of our rights. Sisi ni Wakenya. Na hii ni demokrasia, tutauliza chochote tunataka kuuliza. Hakuna mtu tunahitaji kuuliza ruhusa. Bora tu tumeheshimu sheria, tumelinda katiba, tumehakikisha kwamba tunaheshimu serikali. Lakini hatuwezi kuwaheshimu na wao kazi yao ni hiyo maneno ya kuregarega hapa, kuanza kutoa pesa, kufanya namna gani. Tusikubali maneno kama haya.
Hii sio kura ya kuamua ni nani atakuwa MCA hapa. Hii kura ina vitu viwili. Cha kwanza ni ya Ruto. Ruto's waking nightmare is to see Matiang'i as the candidate of the United Opposition running against him. Anatafuta mbinu zote kumpunguzia yeye mwenendo, aonekane kwamba hata Wakisii hawamtaki. Unasikia? Ya pili ni huku kwetu kwa upinzani. Sisi tuko timu moja, lakini katika hiyo timu pia kuna competition, ni nani atakuwa single candidate. If you do not have the support of your own backyard, you cannot win at national level. Lazima huu ndio msingi, nyinyi ndio nguzo ya mtu ambaye anastahili kuwa rais wa Kenya. Mjue ni jukumu lenu kusema hii si vitu ya kung'ang'ana hapa ati MCA, ati Ruto anataka. Hao watu wanakuja wa Ruto. Huyu musician wa Kikisii anaitwa ameimba juzi Kikanika. Amesema ni vintu useless TV change litmus paper, yani ni vintu useless vitachenja litmus paper. Mumesikia?
Hao ndio vinyagarika ati sisi tukuje kubishana nao. Can I come here to compete with Ruto's bed handmaids wenye wanakuja hapa ati wanataka kusema mje kwa serikali mpate maendeleo? Tumwambie Ruto hivi, if Ruto has been to school, and I doubt that he has been to school, if he claims he has been to school, a president that is in power does not run on promise. He runs on record. Akuja aseme nimewatenda haya mazuri, hata miradi yenye Matiang'i aliacha wakati ametoka serikali nimemaliza. Ndiye aseme admire me to continue. Huwezi kuja hapo unaita watu unawahonga na kusema I want to do for you. That is in the province of stupid people, not clever people. La mwisho kabisa, ningependa kujihusisha na usemi wa ndugu yangu na wengine wote wamesema kwamba Ruto anaanza kutumia hizi by elections to test how to disrupt elections. Vile vitendo vya aibu jana vyenye Wetangula spika wa bunge amefanya kutuma vijana kujaribu kuua na atembea. Kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. This is a dying cow, miguu inaenda separately bila aibu, bila uoga. We will not be intimidated and will answer them in the coin that they understand. Asanteni sana.
Haya sasa. Mambo ya by election ya ward hatuingilii, na mimi hata wakati nilikuwa kwa serikali miaka 10 hatukuwa tunaenda eti tunatafuta pesa kurandaranda by election ya ward. Tunawaacha wananchi wanaamua wao wenyewe vile wanataka. Sasa mumeona pesa ya serikali hapa, magari ya serikali, hata waziri wa serikali aibu anaenda kutafuta walimu kuwashurutisha aende kupiga kura ashindwe. Mwachie hivyo sheria, serikali ikifuata sheria na sisi tutafuata sheria. They must lead by example. Wao wenyewe ndio serikali. Wakianza kuvunja sheria, they will have no more authority ya kutuambia tusivunje sheria. Na yale maneno walikuwa wanafanya jana kwa Natembeya, eti try to intimidate people, kupiga watu risasi, hatutakubali. We will not accept. Na motaka tuanje hivyo. We are not expatriate Kenyans. We are here as of our right. Sisi ni Wakenya. Na hii ni demokrasia, tutauliza chochote tunataka kuuliza. Hakuna mtu tunahitaji kuuliza ruhusa. Bora tu tumeheshimu sheria, tumelinda katiba, tumehakikisha kwamba tunaheshimu serikali. Lakini hatuwezi kuwaheshimu na wao kazi yao ni hiyo maneno ya kuregarega hapa, kuanza kutoa pesa, kufanya namna gani. Tusikubali maneno kama haya. Namba 2, omo mro.
Tunasema Kasongo akwende. Ameharibu nchi, ameumiza sisi watu ya Mlima Kenya. Amechukia Wambeere, amechukia Waembu, amechukia Wameru, amechukia Wakikuyu. Amefuta watoto wetu kazi. Ma OCS wote wetu wa mlima amefuta kazi. KRA hakuna mtu hata mmoja ya Mlima Kenya. Kenya Port Authority amefuta watu wetu wote. Sisi ndio tulimchagua, anatukojolea sisi, si ndio? Ametusaliti, ametuangaisha, ametukosea heshima, ametudhulumu. Itakuwaje watu ya Mbeere, nyinyi watu ya Mbeere mnaweza danganywa na shilingi 500 mchague mtu ya Kasongo? Eh? Mimi nilisema kama kiongozi wa Mlima Kenya, ndovu isizikwe na nini? Na nikasema ng'ombe isikufe na mazi. Mimi napongeza watu ya Mbeere vile mumekula pesa ya Kasongo, mumenyoa Kasongo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Lakini baada ya kunyoa Kasongo, tafadhali tuamuke mapema, tumuaibishe, tumuoneshe Wambeere hapana watu ya kuchezewa, ni watu wako na akili na wako na msimamo na hawezi uza kura yao shilingi 500. Niguo andu a Mbeere nimukonia mundu uyu nituri akili, nimukagitira gitio kia Mbeere. Haki ya Mungu, heshima ya Wambeere katika Jamhuri ya Kenya itajulikana siku ya Alhamisi. Gitio kia Mumbere gikamenyekana muthenya wa kana. Mwarĩa mbeca cia Kasongo Mucoke mumwire akarie muciĩ. Akarie kĩ? Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Mimi niulize, wale watu walichaguliwa Embu wote isipokuwa moja walinunuliwa na Kasongo. Karinda ako kwa mfuko ya Kasongo. Huyu Mundigi, hii Mundigi mlitoa wapi watu ya Embu? Eh? Na andũ a Embu mũgatuonia maũndũ maritũ. Andũ a Mbeere, nĩ inyuĩ mwathurire Mundigi? Ah, bana bana. Unajua hii Mundigi tulikuwa sherehe na Kasongo pale Embu kwa university. Alipewa kuongea, tuliona aibu kama viongozi wa mlima. Hakuna kitu anajua, hajui Attorney General. So aliamuka hajui Attorney General wa Kenya. Rais, mimi ni Mundigi, kama Mundigi unataka kata. Na rais, nataka kushukuru wewe kwa sababu ulitupatia kiti ya maana hapa inaitwa Attorney General. Anasema Attorney General anaitwa Anthony. Ni aibu, si aibu? Sasa hii watu yote walinunuliwa na Kasongo. Kulibaki tu Mukunji peke yake. Si ndio? Si ni Mukunji alibaki? Wale wengine wote ni watu ya Yesa. Si ndio? Ni watu ya Yes. Sasa mkichagua Muthende na UDA, atakuwa pale kwa Kasongo akisema yesa. Atakuwa anaitwa na Kasongo. Wewe Mathende, wewe kuja. Mathende. Wewe Mathende kuja. Wewe mtu ya Mbeere North kuja. Watoto wapigwe risasi kwa mguu. Anasema wewe Mathende kuja. Hii finance bill Wabere wanalalamika ati ni mbaya, tupitishe. Unasikia Mathende anasema, anaitwa anaambiwa, wewe Mathende, hii maneno ya Muguka, watu ya pwani wamekataa mambo ya Muguka, na mimi kwa sababu nataka kusaidia watu ya pwani wanichague, sitaki mambo ya Muguka. Mathende anasema sasa, andũ a Mbeere, hapo ndio mnataka kujipeleka? Hapo ndio mnataka kujipeleka? I want to assure you, the people of Chicago, if you elect Muthende, that is a flower girl for William Ruto. He will not work for the people of Mbeere North. Atakuwa anapewa shilingi 100, Mundigi kwanza anapewa 50. Alisema hii Mundigi hata hana mahitaji mingi, ni mtu ya chini. Mundigi anapewa 50, Karinda anapewa 500. Hii Mundigi huyu Mukunji alitiwa pesa akamwambia staki, mimi nataka rami. Rami inajengwa pale Manyatta. Sisi tunataka Karish aende bunge. Aface William Ruto. Amwambie William Ruto, sisi watu ya Mbeere North tunalipa kodi. Tunataka tuwekewe stima, tunataka maji, tunataka watoto wasome. Hiyo ndio sisi tunataka. Mimi niulize nyinyi, hapa Kasongo amemwaga milioni 600 kuhonga Wambere. Hiyo milioni 600 tumehesabu inatosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North, si ndio? Lakini huyu Kasongo anatubeba ufala na anatukana Wambere. Ameambiwa na Karinda ati hii Wambere ni watu ovyo, ni watu bure, hata mimi hakunichagua, na watajua mimi ndio governor wa Embu, na watachagua Muthende wapende wasipende, na kura ya Karinda na Kasongo ati inatosha. Anaambia Kasongo ati watu ya Mbeere ni maskini, ni watu wa kuhangaika, ati wakipatiwa 500 shillings watachagua Muthende. Huyu Karinda ameharibu jina ya Wambere kwa Kasongo na kwa kila mtu. Mshabete Nairobi mayagai. Jina yenu ni mbaya, lazima muisafishe. Mtasafisha? Karinda ameambia mawaziri, ameambia ma PS, ameambia kila mtu Kenya ati Wambere ni watu ovyo, ni watu bure, ni watu maskini, ati wakipewa 500 watauza kura yao kwa Kasongo. Mimi nataka muoneshe Karinda na Kasongo, kukifika saa 6 ya usiku, wewe Kasongo na Karinda mtajua Wambere ni akina nani. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Kuna ile watu wa kwetu hapa Chicago Watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a wanafanya biashara hapa. Nyinyi mfuate hii Wambere. Wamekataa Kasongo. Nyinyi mumekaa na hapa, mmekubalika hapa. Ile mtu betekerete. Si Wakikuyu mnakaa nao mzuri. Na Wameru. Sisi ni boma moja. Si wapiga kura pahali mnapiga. Katiguo. Koguo andu a kuria gwitu Gikuyu-ini mubuate andu aya mbere. Mwike uria marenda. Na andu aya marauga ni one term na ni Newton Karish. Tiguo murauga? Karish anatosha atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Aongoze asiongoze? Ya mwisho, watu wangu wa Mbeere, huyu kiongozi Senator Lenny Kivuti ni kiongozi wetu. Kwanza hapa Ndawa, nyinyi ni watu wake. Hakuna siku mumeenda kinyume na vile anasema. Kweli ama uongo? Watu wangapi walipigia Kivuti kura? Sasa mnataka kumwaibisha? Mtaibisha Kivuti? Mimi naomba nyinyi, huyu kiongozi anaitwa Lenny Kivuti, mtafutie heshima. Na njia ya kutafutia heshima ni kufanya vile anasema. Na huyu Kivuti na JB Muturi wameshikana. They cannot mislead the people Mbeere. Si ndio? Mimi nitamalizia hapo. Nataka nikimbie. Nimeomba ruhusa kwa Lenny Kivuti. Yeye ndio team leader wetu. Kwa ile muda yote nimekaa hapa Mbeere. Hey, no andu a Mbeere ndimwendete rwimbo ĩ. Eh? Rwimbo. Nyinĩrĩte kĩmbere. Atumia akũrũ mamaraina ta tũhiki tũnini. Ile muda nimekaa hapa mmenikaribisha vizuri sana. Sasa nimeomba kiongozi wetu Kivuti aniwachilie siku moja. Alikuwa amekataa lakini nimemconvince. Nikimbie Narok. Wamasai wameniita. Tuko na by election hapo. Tuko na candidate anaitwa Douglas Maskonde wa chama cha DCP. Wamasai wamesema sisi tunataka kuchagua huyu kijana, lakini tunataka tusikie kwa Riggy G mwenyewe. Hatutaki apige simu, tunataka afike hapa aongee na sisi kama Wamasai, kwa sababu ndio kiongozi tunatambua ambaye haogopi Kasongo. Wamasai wanatakaga mtu kali. Si mimi nakimbiza Kasongo? Nikimbize ni msikimbize? Ni msukume ni msukume. Sasa Wamasai wamesema niende nitoe mwelekeo. Kama Wamasai wanasema nitoe mwelekeo kwa Wamasai, je, watu ya Mbeere? Watu ya nyumbani? Eh? No mũkĩngũithie? Angĩkorwo Maathai marauga ndĩmere ũrĩa tũgwĩka rĩ, inyuĩ andũ a mũciĩ no mũkĩngũithie? Ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Niĩ no njonoke mũno ndĩ mũtongoria wanyu. Niĩ ma ndamenya wĩra ũrĩa ndutĩte wa kũhũra Kasongo mwaka mũgima, ndĩmũhũrĩte Kenya gũtirĩ handũ aiguagwo. Mũngĩngũithia mũmũriũkie ma, tondũ angĩcinda gĩtĩ gĩkĩ nĩ ariũka. Nĩ mũkũmũriũkia? Aangaishwe asiangaishwe? Mimi nataka hii uchaguzi tuzike Kasongo na tusahau mambo yake, si ndio? Andũ aitũ nĩ mũkũngũithia, nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũgũcaria gĩtĩo kĩa Mũmbere, nĩ mũgũcaria gĩtĩo kĩa andũ a kĩrĩma. Mũndũ ũrĩa atwagĩire gĩtĩo na akona tũrĩ andũ a burĩ mũno, na agatũhũthia, na akona twĩ takataka tondũ nĩ atũhenirie tũkĩmũthura tũtamũĩ, ageciria gũtũra atũhenagia mĩaka yothe ũrĩa atũhenirie. No gũkorwo kũrĩ kũritũ mũno na tũmake mũno andũ a Kenya na andũ a kĩrĩma, andũ a Mbeere, mũngĩhenio nĩ Kasongo, mũheo mbeca, mwendie mwana wanyu, mwana wa Mũmbere, mwenderie Kasongo. Onokorwo no mũkĩendie Mũmbere wanyu Karisi rĩ, no mũkĩenderie Kasongo? Ona tikaba mũkĩenderie Rũkũ, no mwenderie Kasongo mwana wanyu? Huyu Karisi achungwe asichungwe? I want to assure you, msikuwe na wasiwasi. Muamuke asubuhi mpige kura. Tumefanya mipango kabambe, hatutaki kutangaza hadharani. Gũtirĩ gakagamba ng'we gũkũ. Nĩguo ithuĩ ndĩmũtinjũĩ, nĩ mũnjũĩ andũ a Chicago. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, mũikie kura kamwe kagerie, ithuĩ tũtikwenderio guoya, Tutikwenderio guoya nĩ Ruto na jaguti ciake. Hii wasaliti ya jamii yetu akina Karinda na Ruku, the traitors of our community. Mumeuza jamii yetu kwa sababu ya tumbo zenu. Nyinyi ni watu bure na watu ovyo. Muhangira nda cianyu, mukendia rũrĩrĩ gwa Kasongo. Arabuta ciana citũ mawĩra. Gũtirĩ mũmbere ũtabutĩtwo, Mũembu, Mũmeru, Mũgĩkũyũ. Atũbutire ithuothe, akĩbuta Mũturi, akĩbuta Linturi, rĩu arathiĩ akĩbutaga arĩa anini. Rĩu nginya ma OCS, ma OCPD, gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩkora handũ wĩra-inĩ. Na inyuĩ mũrauma Kasongo thutha mũkĩmugagĩra ngemi, mũkiugaga ũrĩa mũndũ wa bata. Ĩ ithuĩ tũtikuma thirikari-inĩ, ĩ Ruto nĩwe mwega. Mũndũ ũragĩte ciana akauga ciana irathwo magũrũ, mugĩre aibu, mugĩre aibu. Andũ acio akago, andũ acio akago, mũndũ ma no orage ciana mũmũhe kura? Niĩ ndĩrenda kũmũria makĩte mũno. Ndĩraigua niĩ mũndũ ũcio akĩgwetwo gũkũ ngamaka. Mũndũ ũragĩte ciana citũ agacoka akauga iria ciatigara irathwo rithathi magũrũ, atĩ no mũthiĩ ũhe mũndũ wake kura. No tũmake mũno. Na tũrenda kwĩra Ruto ũũ, wewe Ruto umesema ati wale watoto uliua walipwe, ati wapewe compensation. Ni sawa, ni sawa. Mliua watoto wetu na Kindiki. Kindiki ndiye alikuwa CS Interior, ukampatia amri akaua watoto wetu. Wewe unasema wale wauawa walipwe. Tunataka kujua William Ruto, mkiwa na Kindiki, bei ya uhai ni pesa ngapi? Yeah? Bei ya uhai ni pesa ngapi William Ruto mkiwa na Kindiki? Mtuambie kama ni milioni 10 William Ruto na Kindiki. Tuchange hiyo pesa na watu ya Mbeere. Tukupatia wewe Ruto na Kindiki, muleta watoto wenu pia tuwapige risasi. Neguo. Si tuwalipe pia? I want to ask the people of Mbeere. I want to ask you, my good people, how can you Mbeere people, elect somebody brought by William Ruto when he has killed our children? When he has said watoto wetu wapigwe risasi kwa mguu? Mtatuangusha, mtatuaibisha kama jamii. Mimi mwenyewe I will be very embarrassed as your leader. Hata nitashindwa kutembea Kenya. Ati Ruto tunasema ameua watoto afukuzwe aende nyumbani. Alafu Wambeere ati wachague mtu ya Ruto. Ni aibu si aibu? Nitwaiguithaniria andũ aitũ. Ruto ahangaishwe asihangaishwe? Mtamuhangaisha? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Wacha nione kura ya Karis, kura ya Karis. Harambee! Harambee! Walikuwa wametuma pale kijana pia ya ruku kanisani na kisu ati akuje anidunge. Ati mimi ndio nimeharibu hii siasa. Lakini mimi napongeza vijana ya Mbeere. Huyo mtu hata hakukaribia mimi 5 meters. Alichukuliwa juu juu na vijana. Kwa hivyo vijana ya Mbeere nataka niseme asanti vile mmenilinda kwa ile wakati nimekuwa hapa, na mimi niko na confidence. Walikuwa wamenitisha nikuje hapa. Watu ya Mbeere wakaniambia kuja Riggy G, wewe ni mtoto wetu. Wewe ndio tulichagua kama deputy president. Huyo mwingine ni Badia, ni Badia si Badia. Ni vako kati vako. So watu ya Mbeere, I want to thank you. Vijana wetu ya Mbeere, kwa ile muda nimekaa hapa mmenipatia security ya kutosha. Mimi sihitaji askari ya serikali. Mimi niko na vijana wetu wa Mbeere na wa Meru na wa Kikuyuni wa kulinda mimi kama kiongozi wa jamii. Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ aitũ. Yeah. Na hiyo vijana wote wananilinda. Nimesema majina yao ichukuliwe. Hawa nikipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nitawaingisha kwa polisi waende sasa wakuwe na mshahara. Harambee! Harambee! Mimi nataka tumalize hii ya Karis, tuingie yangu. Si ndio?
Si ndio? Huyu Kasongo. He, he. Mimi nikipambana na Kasongo kiti ya urais, nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Neguo. Eh? Nimfinye? Nifinye? Nifinye Kasongo? Mtanisaidia kufinya Kasongo? Mtanisaidia? Hii uchaguzi ya Mbeere North ndio contribution yenu kunisaidia kufinya Kasongo. Nimukandaidia. Kasongo ni kufinish, Muthende ni kufinish, Karida ni kufinish. Sasa tukifukuza Kasongo akienda Sugoi na Karida tumfukuze, ataenda wapi? Eh? Karida ataenda wapi? Na huyu Muthende? Na huyu Muthende? Ati wapi? Oh, ni mtu ya Mombasa? Ati? Oh, ni mtu ya Mombasa? Hai, asikuwa na habari. So Kasongo aende Sugoi, Karida aende wapi? Na Muthende? Lakini Ruku arudi hapa mbele, akae na sisi hapa. Na wewe Ruku, Kasongo akienda Sugoi, Karida aende Teso, Muthende aende Mombasa, wewe utarudi hapa mbele. Hapana tuma wakora kupiga wa mbele, si ndio? Kati huo. Na ujue uko na unakaa hapa ndugoke kurehe mikora kuhura andu a mbere. Andu aya mbere no makugaruruke na mauge ndukona thayu guku, kati guo. Enda pole pole kijana. Na wewe Ruku, hapana leta majivuno ati unatembea na ndege, ati araugire iguru, ati arona tumundu twa mbere tuigana thigiriri. Eh? Ako na majivuno. Na wewe Ruku, nikwambie, wewe ulichukua kiti ya ndugu yako JB Muturi, si ndio? Wewe unachezea dansi juu ya kaburi ya ndugu yako. Muturi alikusaidia ukakuwa mbunge, umeshikana na Kasongo mkamfukuza, ukalia kiti yake. Sasa unaenda hapa na majivuno ukijiita waziri. Urariganirwo kuria waumire. Muturi ni wakunyitire guoko, riu urainira ndaci kaburi-inĩ ya mũrũ wa nyũkwa, ũgĩtuaga wĩ mũndũ mũnene mũno. Atĩ ũraugire wahotana gĩtĩ gĩkĩ atĩ ũgathiũrũrũka gũkũ na ndege ũthugumĩre andũ a mbere wĩ ndege igũrũ. Eh? Nĩ mũnanu ka atĩ mũnanu? Hii mtu iko na majivuno ambayo hatuwezi kubali. Lazima hii Ruku pia mfundishe adabu. Mtamfundisha? Kasongo asonge asisonge, anyolewe asinyolewe. Kiongozi wetu Lenny Kivuti, endesha mkutano.
Haya haya, andu akwa ciakago mwĩaro mwĩaro mbere na ũkagucokia ngatho